Huyu ndio kakaangu mkubwa, huyu ni mke wake. Barikiwe sana. Hawa kwenye boma letu sasa wamekuwa ndio baba. Kwa hiyo wakisema tunakuhitaji nyumbani, nafyetuka kama rula. Kifamilia sahi ya mwisho ndio huyu hapa. Lakini ni watumishi wa Mungu, niliwahi kushuhudia mara kadhaa, ndiye mtu wa kwanza kuokoka kwenye boma letu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nawapenda sana. Kwa hiyo mimi sina la kusema sana. Mimi tu naendelea kushangaa mkono wa Mungu, mambo makuu Mungu anayoendelea kuyatenda kupitia mtumishi Bishop Sumbe. Hata mimi mwenyewe unapoangalia nashangaa, unajua nashangaa ni kama ndoto tu, lakini sina la kusema sana isipokuwa naona watu wa Arusha ni watu wazuri, ni watu ambao wanaendelea kumsikiliza Mungu kila hatua. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu sana katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Modesta Ali. Amina. Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa, maana amenifungua. Sikujua kuwa mimi nimefungwa, lakini baada ya kuja kwenye madhabahu hii ndipo nilipoona kwamba nimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo Baba Bishop anatupa sisi heshima kwamba ni wakubwa, kweli ni wakubwa, lakini kwa heshima ambayo Mungu ameiweka kwake, mimi huwa sina mazoea ya kumuita hata shemeji nashindwa. Mimi naona ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemvika heshima zake zote. Samahani, nina ushuhuda, naomba nitajitahidi kupeleka haraka. Nimemwona Mungu kwenye semina hii, na kabla ya semina hii tangu mwaka jana, miaka 4 nyuma, mimi nilikuwa nasumbuliwa na macho sana. Yalikuwa yanawasha, niliwahi kupelekwa hospitalini na mume wangu, wakanipima wakaniambia labda ni allergy. Kajitahidi kuacha vitu vya vumbi, acha kuingia jikoni, acha kutumia mafuta, acha kutumia sabuni, lakini nilishindwa. Baadaye wakanipa dawa makopo matatu, nitakuwa natumia yote kwa mara moja maisha yangu yote. Na ilikuwa nikiacha nakuwa naona giza, hata kama mtu amesimama kama huyu mtumishi hapa, naona ni mtu, lakini kwangu naona ni giza, siwezi nikamtambua kwamba ni nani. Lakini namshukuru Mungu, semina ya mwaka jana ile ya kung'oa mapooza, ndipo mimi nilikuja kufunguliwa, na tangu siku hiyo sijawahi kutumia dawa tena. Namshukuru Mungu kwa sababu ametupa kitu cha thamani sana ndani ya boma nililoolewa. Amenisaidia, Mungu amenisaidia kupitia mtumishi wake nikapona macho. Na namshukuru Mungu, semina ya hii ambayo imeisha jana, nilikuja moyo wangu ulikuwa na machungu, maumivu makali sana, kwa sababu nilipita katika wakati wa kuambiwa maneno magumu na rafiki yangu wa karibu, nikaumia, nikajitahidi kusema acha moyo wangu usipate nafasi ya kuyaweka haya moyoni. Nilikuwa najitahidi na kuomba Mungu, lakini haikuwezekana. Lakini jana Baba Bishop aliposema kwamba wengine wamenyang'anywa vibali, baadaye alituita hapa mbele, alivyoniwekea mkono nilisikia kitu cha baridi sana kimeshuka kwenye utosi wa kichwa changu. Yaani kikawa kinashuka katikati ya kifua kama kinafanya kufagia. Nikajihisi kuishiwa nguvu na hatimaye nilidondoka chini. Baada ya kuamka hapo nikajisikia ni kama maumivu fulani kama ya mama aliyeshikwa na uchungu wa kujifungua, yanashuka yanaingia tumboni, yameanzia kifuani, yamekuja kutuama hapa kiunoni, yani ni makali kama mwanamke anayehisi kujifungua.
Nikaondoka tukaenda kukaa sehemu tulikuwa tunahudumiwa chakula. Nilikaa hapo kama baada ya nusu saa na sikuweza kumwambia mtu. Baadaye tukaondoka kwenda mahali tunalala, nikaona yale maumivu yameondoka na ule uchungu uliokuwa moyoni mwangu mzito ukawa umeisha. Moyo wangu ukawa na amani, mpaka leo nina amani. Na yule rafiki yangu ambaye alinikwaza sana wa karibu, ndipo nikapata namna ya kumsamehe, maana nilikuwa najitahidi kuachilia, ilikuwa ni kama ngumu kabisa, nilikuwa naugulia maumivu kama mtu ambaye amepigwa nyundo. Lakini nasema asante Yesu kwa sababu kupitia hii semina ndipo yale maumivu yangu yameenda kuondoka kupitia mtumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe.